Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I suggest ya perform Dar es Salaam takriban miaka 3 au 4. Ongezee. Juzi katika tamasha pale Uwanja wa Taifa nilikuja pale niligusia, sio performance, kuperform. Performance inafanyika tarehe 9 mwezi wa 11 Zari the Boss Wasafi Festival. Nimenisapoti sana, nimetoa nyimbo nyingi na shauku yangu kubwa ni kuonyesha kile mlichonisapoti. Zile nyimbo mnazoziona tunazichezaje, tunaimbaje. Lakini pia Wasafi Festival ya Dar tunataka tuifanye iwe festival ambayo itabaki kuwa kumbukumbu ya milele na hatakuja kuweza kufanya yote mpaka tufanye tena sisi mwaka unaofuata. Tunasema hivyo kwa sababu tumejipanga muda mrefu na tunataka tufanye kitu ambacho tunaamini kitakuwa ni burudani kweli kweli. Kwanza kabisa nadhani ndio itakuwa mara kwanza festival inaanza saa 1 asubuhi. Yaani usikie kutoka nyumbani kwako. Hakikisha kama una kibegi nguo zako umeziweka nyuma, kwa sababu ukiingia pale zile burudani zake mwenyewe unataka kuondoka. Tunaanzia asubuhi kwa sisi wapenda afya, wapenda michezo. Tutaanza na jogging kwanza. Tutasajili watu wetu kwenye jogging, watajiunga watu rasmi. Watu wanafanya mazoezi, mimi tunafanya mazoezi. Kakaangu Kitenge pale ndio mazoezi anapenda haswa. Kwa hiyo tutakuwa tunasajili pale watu tofauti tofauti katika jogging club yetu. Tutakimbia kule Kijitonyama na makimbio yetu yatakuja kuishia hospitali ya Mwananyamala ambapo kuna viti tutaenda kuvikabidhi kwa sababu ya wodi ya mama na watoto. Kwa nini mama na watoto? Tunaamini mama, ukimsaidia mama umesaidia na dunia nzima. Ukisaidia watoto umesaidia kweli, ndio ukionyesha na ukweli. Kama maliza tutakabidhi pale, hatutakimbia peke yetu, tutakuwa tuna macelebrities tofauti tofauti kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tutakuwa na viongozi mbalimbali pia tunakimbia kwa pamoja. Kwa hiyo tunaanzia pale. Mchana inapofika kuanzia saa tutamaliza kukimbia, tunaporudi uwanjani pale sasa burudani zinaanza pale. Kutakuwa kuna mambo mbalimbali, miongoni mwa mambo yatakuwepo, kutakuwa kuna mechi kati ya wasanii wa Bongo Flava na watangazaji wa Wasafi Media. Mimi nitaingia upande wa kwenye mechi. Kakaangu mmoja anasema namba 9, wewe mimi nataka nionyeshe sio namba 9 inachezaje, namba 9 anachezaje kule uwanjani. Na watu wengine wanadhani mimi labda si mpira sijui kabisa. Kutoka sijui, ila mimi mwili wangu ni mwembamba. Na mama yangu aliniambia bwana, ukitembea unakuja kuvunjika mwanangu hapo kwa hospitali mimi sina. Ila sasa hivi hela kumtibia nana mtacheza siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Wasafi Media mjipange, kwa sababu mimi nikiwakilisha wasanii wenzangu wa Bongo Flava tumejipanga kweli kweli. Lakini pia kama unavyojua tuko katika kutambulisha vipindi tofauti tofauti katika media. Tarehe 9 mwezi wa 11 pale kutakuwa kuna presenter search inafanyika. Kama unaamini una kipaji cha kutangaza kweli kweli, fika, fursa yako iko pale. Kama unaamini mtangazaji mahiri una uwezo wa kutangaza, fika siku hiyo pale. Kutakuwa kuna presenter search. Inawezekana Mwenyezi Mungu ndo akakuandikia siku hiyo, sisi tukuone pale pale. Ukiacha hivyo pia sisi lebo yetu jamani inahitaji wasanii mwaka huu tuwatoe wengine. Kutakuwa kuna mashindano ya kuimba pale. Siku hiyo hiyo Wasafi Festival tarehe 9 mwezi wa 11. Mashindano ya kuimba atakuwepo pale. Tutabahatika, tutamsauni Wasafi, lakini tunapomsauni pia tunajua kabisa atakuwa ametoka kwenye mamba, amekuwa na milioni 10 pale anapewa. Ajiweke soko soko wakati anasubiria kutambulishwa rasmi. Lakini pia katika tamasha ya Jama Festival niliona niliingia Magasa kama Daudi siku zile pale.
Acha mimi, kuna wasanii wengine pia kama wanataka madansa, kwa kutoka kuna mashindano, kuna dance competition inafanyika pale siku hiyo tarehe 9 mwezi wa 11. Madansa wengine ambao nitachukua mimi, wengine watachukua wasanii tofauti tofauti, na kundi litakaloshinda kutoka linashinda milioni 10 pia. Zote siku hiyo ni moja katika burudani ya Wasafi Festival Dar es Salaam tarehe 9 mwezi wa 11. Lakini pia katika kunogesha hii siku hakutakuwa na Bongo Flava tu. Kwanza naambia kutakuwa kuna wasanii wa nje na ndani. Tukisema tu wasanii wa ndani, lazima tupate na challenge za wasanii wa nje. Unajua lazima kuna wengine watoke nje waje hapa, alafu tushindane kwenye stage pale. Hatuwezi kushindana wenyewe kwa wenyewe. Kwa kutakuwa kuna wasanii kutoka Tanzania, Afrika Mashariki na duniani pia. Tutakuwa tuna band pale. Sina sio kutaja, lakini kutakuwa kuna band kwa tutakuwa na B band. Tangu Banana Zorro pale. Tutakuwa tuna band tofauti tofauti sana. Ndio maana sababu burudani inaanzia saa 1 asubuhi, show saa 6 kamili imeisha. Saa 6 kamili usiku show imeisha. Watu wanafika mapema. Kutakuwa kuna band zote za muziki wa dance, kutakuwa kuna band za taarab, kutakuwa kuna segment ya singeli, kutakuwa kuna segment ya old ya zamani. Kwa pale kaka zangu Gango Mungu atakuwepo pale. Itakuwepo TMK kama ile original ilivyokuwepo mwanzo. Itakuwepo TikTok kama ilivyokuwepo mwanzo. Wasanii tofauti tofauti. Japo najua siruhusiwi kuwataja wote kwa sababu kuanzia leo usiku kipindi cha Jokate 8 utakuwa unatambulisha tofauti tofauti, na wengine pia watakuwa wanatambulishwa katika Sports Arena. Mimi niseme kitu kimoja kwa ndugu zangu waandishi ambao umefika. Mimi kiukweli muda mrefu sija perform Dar es Salaam. Na katika kitu ambacho nimekifanyia hii show nimeifanyia sana. Na ndio maana mwanzo ilikuwa tarehe 19 nikaomba management na uongozi mzima, jamani, saidieni kuipeleka mbele nipate muda wa mazoezi. Nimejiandaa kweli kweli. Kwa mimi naomba watu wafike, na kama nilivyosema mwanzo, shughuli inaanza saa 1 mwisho saa 6 usiku. Unapokuja njoo na vitu vyako kwenye begi. Nilikuwa najaribu kuondoa kwenye uongozi, japo sijapata ruhusa bado, kama inawezekana ile asubuhi mpaka saa 12 watoto pia waruhusiwe. Watu Free Festival. Dada wa nyumbani nani? Yaani kwa sababu sisi tuna mashabiki wengi. Watoto wa TBC kutuona, kwa nilikuwa najaribu kuomba na taratibu kwenye uongozi hapa, waturuhusu ile mchana kwanza watoto waletwe tofauti tofauti, tucheze nao, tuimbe nao. Alafu usiku balaa lianze. Endelee kufuatilia Wasafi FM, Wasafi TV. Kuanzia leo usiku tutakuwa tunatambulisha wasanii tofauti tofauti wanaokuwepo. Alafu Ijumaa, siku ya Ijumaa tunatambulisha lile balaa kweli kweli linakuja. Mnatujua sasa masiara. Kazi ipo. Mimi nashukuru sana pia sijua muda ambao nimeruhusiwa, maswali yakija tuyajibu. Asante. Watu Free Festival. Dada wa nyumbani nani? Yaani kwa sababu sisi tuna mashabiki wengi. Watoto wa TBC kutuona, kwa nilikuwa najaribu kuomba na taratibu kwenye uongozi hapa, waturuhusu ile mchana kwanza watoto waletwe tofauti tofauti, tucheze nao, tuimbe nao. Alafu usiku balaa lianze. Endelee kufuatilia Wasafi FM, Wasafi TV. Kuanzia leo usiku tutakuwa tunatambulisha wasanii tofauti tofauti wanaokuwepo. Alafu Ijumaa, siku ya Ijumaa tunatambulisha lile balaa kweli kweli linakuja. Mnatujua sasa masiara. Kazi ipo. Mimi nashukuru sana pia sijua muda ambao nimeruhusiwa, maswali yakija tuyajibu. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV.